Ni jambo la kusikitisha kuona hii kesi imechukua zaidi ya miaka 10. Noor Jeizan anapanda akishuka kutafuta haki yake na mpaka leo haki haijapatikana. Na Noor Jeizan anachosema ni kwamba hawa Diamond Trust wathibitishe, watoe document kama kweli bwanake alitoka kaburini na akaja akachukua hizo pesa akapewa hiyo loan. Lakini jambo la kustajabisha, hakuna loan mpaka sasa. Wanamchezea akili, wanamzungusha huku na kule. Sisi last week tulitoka Criminal High Court na huyu manager wa Diamond Trust aliweza kuitwa hapo leo. Tunachotaka huyu judge apande, huyu manager wa Diamond Trust siku ya leo apande kizimbani na aeleze mahakama ukweli kwamba Diamond Trust walimpa vipi Anwar Bayusuf wakati akiwa kaburini. Kwa hiyo tunachoomba siku ya leo wasimzungushe Mama Noor Jeizan. Hakika ni mateso makubwa yanayompata mama halali na watoto wake. Nyumba wameiweka kwenye gazeti, haijulikani hii loni ni aina gani. Tunachotaka na tunachoomba mahakama watende haki na wasiirushe hii kesi, waipeleke mbele. Watu wamechoka, watende haki, tuangalie mambo mengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Karama Yahya. Mimi ni mwanaharakati na tumekuja hapa, watu wamekusanyika leo, watu kina mama wametoka kwa wingi kuja kwa ajili ya mama mwenzao Noor Jeizan. Na tunachokitaka sisi ni haki ya mama Nur. Hii dhulma amechukua muda mrefu, ameteseka pamoja na watoto wake baada ya kuondokewa na baba ya watoto wake. Hakika ni jambo la kusikitisha. Lau kama marehemu Anwar Bayusuf angekuwa hai yasingetokea haya leo. Lakini sisi kama Wakenya na sisi kama wanaharakati hatuwezi kubali kumuona yani Mkenya mwenzetu yoteseka ndani ya nchi yake. Lengo letu kuu ni kuomba mahakama watende haki na wampe haki yake, kwa sababu ile ruling ya juzi mama nafikiri ilikwenda vizuri upande wake, na tunachotaka ni huyu manager wa Diamond Trust aje azungumze hii loan marehemu alichukua vipi, kwa sababu hawana document mpaka sasa. Na kwa hiyo kina mama wameweza kujitokeza, kina mama wamekuja kwa wingi, tuwashukuru sana. Wanaharakati wengi wako hapa na kila mmoja amekuja hapa ikiwa anataka haki itendeke, kwa sababu mama Noor Jeizan ameteseka kwa muda mrefu na hili jambo limeweza kugusa roho zetu. Kwa ufupi tumekosa usingizi, hatulali kuona dhulma ndani ya nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie mama Noor Jeizan pamoja na watoto wake mayatima, basi haki iweze kupatikana ndani ya nchi yetu. Ni jambo la kusikitisha sana. Nchi ina mahakama, nchi ina rais na nchi ina vyombo vya usalama, lakini leo tunaona mama yetu Noor Jeizan anadhalilishwa ndani ya nchi yake. Nyumba iko kwenye gazeti, document hakuna, haijulikani ni loan ya aina gani. Hii ni historia kubwa ambayo imefanyika katika nchi yetu. Mama Noor Jeizan bwanake amesingiziwa loan hali ya kuwa yuko kaburini. Wameweza kumharibia bwanake jina na ni jambo haliwezekani. Mama wamempa wakati mgumu, wameachiwa watoto wadogo bwana alipokuwa anaondoka. Kwa hiyo lengo letu, watu wamejitolea, wanaharakati wote, kina mama kina baba, kuweza kutaka mama Noor Jeizan pamoja na watoto wake mayatima, basi haki yake ipatikane. Tunachotaka ni serikali, tunawaomba wasimchezee huyu mama, na muhimu zaidi watambue Noor Jeizan ni Mkenya na wale watoto ni mayatima, na serikali kuna haki za watoto, basi wapewe haki zao. Ni jambo la kusikitisha kuona hii kesi imechukua zaidi ya miaka 10. Noor Jeizan anapanda akishuka kutafuta haki yake na mpaka leo haki haijapatikana. Na Noor Jeizan anachosema ni kwamba hawa Diamond Trust wathibitishe, watoe document kama kweli bwanake alitoka kaburini na akaja akachukua hizo pesa akapewa hiyo loan. Lakini jambo la kustajabisha, hakuna loan mpaka sasa. Wanamchezea akili, wanamzungusha huku na kule. Sisi last week tulitoka Criminal High Court.
Kwa majina mimi naitwa Stephen Msechu na sisi tuko katika huu mchakato toka mwanzo, na tunawaomba serikali, maanake judiciary pia ni serikali na ni mkono wa serikali. Tunaomba tafadhali ili jambo lichukuliwe kwa mkondo ambapo unaofaa, lisipelekwe hivi wala vile. Maanake hivi sasa sisi tuko hapa na alikuwa tunajua kwamba leo kama tarehe ya leo ndio itakuwa ni mapambano kamili.
Lakini tunaona kwamba kuna regarega. Kwa hivyo tunaomba judiciary, tafadhali hebu angazieni hili jambo kikamilifu ili mama haweze kupata haki yake. Huo muda umekuwa ni mrefu, takriban miaka 12 ni muda mrefu sana. Kwa hiyo judiciary tunawaomba tuchukulie hili jambo na tuweze kupata haki ya mama haraka iwezekanavyo.
Kitu chengine nikitaka kuongezea, sisi twasema hivi, tuko hapa tumejitolea, tunataka haki ya Mama Noor Jeizan na hatuondoki. Na kama hii kesi basi Mama Noor Jeizan atazungushwa, tutaondoka hapa sisi kwa amani mpaka provisional headquarter kwenda kuwaona viongozi wa usalama na tuwaeleze kilio chetu. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni haki ya Mama Noor Jeizan pamoja na watoto wake mayatima, na tunaomba mahakama waifupishe hii kesi, imechukua muda mrefu. Hakuna kesi imechukua miaka mingi kama hii katika historia. Na twasema hivi, kama haki hakuna, tutaondoka hapa mpaka kwa regional commander kwenda kupeleka kilio chetu, na tunataka haki kwa mama yetu Noor Jeizan pamoja na watoto wake mayatima. Shukran.
Kwa majina mimi naitwa Ustadh Jumaan Muhammad. Mimi naomba mahakama ambayo ndio chombo cha hukumu katika nchi yetu ifanye hii kesi iwe mara moja, iamue ukweli uko wapi, na wasisite site. Haya si mambo tena ya kusita sita. Hatuwezi kuja kila siku kwenda kurudi, isipokuwa tunataka mahakama iamue haki apewe huyu mama Jeizan ili na yeye apate kustarehe, apate kutoa hofu katika moyo wake na awe salama.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.